Karibu Tuzo Online.
Watu wameamua kuwa serious na msimu ujao, watu wanataka vikombe bwana. Wakati klabu ya Azam ikimtambulisha mshambuliaji mpya ambaye atashirikiana na Prince Mpumelelo Dube, Idris Mbombo, klabu ya Yanga hii leo wameshusha kifaa kipya Fiston Mayele ambaye amekwisha tua nchini, na kama unavyoona picha zake hapo akiwa anapokelewa airport. Sasa baada ya kutua rasmi Bongo, Mayele ametoa kauli hii hapa kwa wanayanga. Nawaambia mashabiki wa Yanga bakuwe kimya, timu yetu ya Yanga inakuwa na maobjectives mingi kwa hii mwaka. Sisi wachezaji tunakuya na furaha, niko mbele na furaha kabisa kucheza timu ya Yanga. Mi najua tutafanya kazi zetu vile inapenda moyo kufanya. Fiston Kayala Mayele huyo. Hiyo ni kauli kwa wanayanga. Mimi ngoja nikupe takwimu zake tu ambazo anazo huyu jamaa. Huyu jamaa anajua kufunga kweli kweli. Jamaa ametoka katika klabu ya AS Vita ya DR Congo. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya DR Congo. Miaka yake ni 27. Alikipiga Vita tokea mwaka 2019. Ni msimu wa mwaka jana 2019 2020 alitupia magoli 7 ya ligi kuu, tofauti ya goli 5 na Jackson Muleka ambaye huyu alikuwa top scorer kwa goli 12 akitokea katika klabu ya TP Mazembe. Msimu huu amecheza michezo 8 ya CAF Champions League ya kufuzu dhidi ya Young Buffalo na michezo 6 ya hatua ya makundi. Alikuwa kundi A pamoja na mnyama Simba SC. Msimu uliopita alicheza michezo 5 ya makundi CAF Champions League akafunga goli 1. Akafunga mabao 3 katika mechi 8, makundi bao 1 na kufuzu magoli 2. Michezo 4 akiwa na DR Congo amefunga bao 1 ambalo alifunga dakika 18 dhidi ya Taifa Stars kwenye sare ya bao 1-1 mchezo wa kirafiki kwenye dimba la Mkapa Januari 12 mwaka 2021. Na kuonyesha klabu ya Yanga wao wapo serious kweli kweli. Hii ni listi ambayo inatajwa kuwa tayari Yanga wamemalizana nayo ili waweze kuwapata wachezaji hawa kuitumikia klabu hiyo. Ibrahim Ajib kutoka klabu ya Simba tunajua aliwahi kucheza katika klabu ya Yanga. Juma Shaban beki wa kulia tunajua habari zake. Fiston Mayele, Heritier Makambo ambaye ameachana na Horoya FC, Yakuba Mohamed ambaye ameachana na Azam, Eric Johora kipa kutoka Aigle Noir ya kule Burundi. Utamkumbuka huyu golikipa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi Dar es Salaam pale, ile kazi ambayo aliifanya klabu ya Yanga ikiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Dickson Ambundo winga kutoka Dodoma Jiji, na huyu yupo kwenye kikosi ambacho Yanga imeorodhesha kwamba watakuwepo kwenye michuano ya Kagame. Lakini pia David Bryson beki wa kushoto kutoka KMC naye yupo kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watacheza michuano ya Kagame. Hii ni listi ambayo Yanga wanaonekana kuwa tayari kwa ajili ya kuwapata wachezaji hawa na wengine ambao tayari taarifa zao zimekamilika kwamba wamesajiliwa na klabu ya Yanga. Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.